Info Channel. Subscribe now.
Karibu sana, karibu sana. Tumepiga tangazo hapa la Jam Festival. Tunataka tupate ufafanuzi kidogo na tunaye mhusika ambaye yupo ndani ya mjengo. Bro, karibu sana.
Asante sana.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri kabisa.
Jitambulishe kwanza kwa watu wanaokusikiliza.
Sawa kabisa. Kwa jina naitwa Mfaume Saidi.
Unaweza ukavaa kama unataka kupata vibe.
Alright.
Unaitwa?
Naitwa Mfaume Saidi. Ni afisa utamaduni wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Katika tamasha la Jama Fest mimi ni mjumbe wa kamati ya burudani na sanaa za maonyesho.
Okay.
Ndio.
Basi karibu sana. Ni kitu kikubwa, Tanzania inaenda kuweka historia nyingine.
Asante sana.
Mataifa mangapi yanakuja?
Mataifa sita.
Mataifa 6.
Mataifa sita ikiwemo Tanzania kama mwenyeji, lakini tuna nchi ya Rwanda, tuna nchi ya Uganda, tuna Kenya, tuna Sudani Kusini, tuna Burundi.
Okay.
Yes.
Ni nini ambacho kinafanyika ama kitafanyika?
Kikubwa kwenye Jama Fest ni shughuli mbalimbali za sanaa na utamaduni. Kutakuwa na kazi za mikono za sanaa.
Okay.
Kutakuwa na ngoma za asili, kutakuwa na live band, kutakuwa na michezo ya watoto, kutakuwa na michezo ya jadi, mieleka, kuruka, kuvuta kamba, kukuna nazi, kutakuwa na barbecue za nyama ya pori.
Kukuna nazi hiyo nimeipenda sana hiyo.
Ya. Kwa hiyo kutakuwa na vitu vingi sana ambavyo vitakuwa vinaonyeshwa na nchi wanachama na sisi wenyeji kama wenyeji ambao tuna host hii event ya Jama Fest 2019.
Hapo tunashindana ama tunaonyesha tu uwezo?
Kikubwa kwa sababu uhalisia ni kwamba tuna tamaduni nyingi, tuna sanaa mbalimbali na watu wanataka wachukue hii fursa kuonyesha vipaji vyao, kuonyesha sanaa zao. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni mashindano, lakini pia ni fursa tu ya mashirikiano kwenye nyanja hii ya utamaduni na sanaa. Kwa hiyo kwa namna fulani ni mashindano, lakini pia ni nafasi ya wasanii wetu na wananchi wa hizi nchi sita ambazo nimezitaja kuja kuonyesha tamaduni zao na sanaa.
Kwa hiyo watu watapewa zawadi washinde.
Watu watapewa zawadi.
Okay.
Ndio.
Hivi Profesa Nyarusai atakuwepo?
Nyarusai ndo.
Mzee mmoja anapiga zeze tuliokuwa naye hapa, ametoka zake Mara huko, yupo Dar es Salaam kwa ajili ya kuonyesha kipaji chake.
Ndio.
Anapiga zeze. Ukimwona yupo kitamaduni tamaduni.
Okay.
Nafikiri pia salamu hizi zimfikie.
Zimfikie.
Wanapataje watu chance ama tayari mshawachukua ambao wataonyesha hizo sanaa?
Usajili bado unaendelea na tulitoa links mbalimbali ambazo watu walikuwa wanasajili kupitia mtandao. Lakini pia tunasajili wasanii na watu ambao wanakuja kuonyesha kazi zao kupitia watu ambao wanafika pale Uwanja wa Taifa ambapo kuna ofisi zetu kama Wizara ya Habari, lakini pia Dodoma Mtumba ofisi za Wizara ya Habari, lakini pia ofisi za Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo ya Zanzibar pia tunafanya usajili, na ofisi za BASATA. Ya, nitaka nisahau, na ofisi za BASATA.
Mtu inabidi aende ama ndo mnatuma link?
Kuna linki, kuna watu ambao mpaka sasa hivi wamejisajili kupitia mtandao.
Okay. Na wale ambao hawajui hizo, maana Nyarusai bwana ni mshamba sana.
Wengi sana.
Na hatajua. So hiyo mtamchanganya.
Kupitia kipindi hichi, Mzee Nyarusai, na kuomba popote ulipo, kama kuna afisa utamaduni pembeni, karibu na wewe katika hizo ofisi za utamaduni, unaweza ukaenda, afisa utamaduni atakupa miongozo mbalimbali ambayo sisi kama wizara tumewatumia ili tupate au washiriki mbalimbali kupitia kwenye mikoa mbalimbali ya nchi ya Tanzania.
Yeah. Mpaka sasa hivi mwitikio ukoje wa wasanii wetu kutoka mikoani, nini mmewapata kiasi gani?
Mwitikio ni mkubwa sana. Mwitikio ni mkubwa sana na tulikuwa tunahofia kwamba watu watakuwa na mwitikio hafifu kwenye mitandao, lakini kuna watu wengi sana, kuna wasanii wengi sana wamejisajili kupitia mitandao. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa kwenye maandalizi ya hili tamasha. Tutakuwa na watu wengi sana kwenye hili tamasha kuanzia tarehe 21.
Baada ya hapo nini kitafanyika kwa hao washiriki?
Baada ya kujisajili,
Baada ya kufanya mashindano ya kumalizika.
baada ya kuisha mashindano.
Ama ndo mtawaacha mpaka tena itokee jingine?
Hatuwezi kuacha. Unajua sisi kama wizara tuna mipango ya muda mfupi na muda mrefu kwenye sekta ya sanaa na utamaduni.
Lakini pia huwa tunatoa fursa mbalimbali za kuwajengea uwezo wasanii. Sisi kama wizara kupitia BASATA kuna jukwaa la wasanii ambalo linafanyika kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo kupitia hayo majukwaa ambayo yamefanyika huko nyuma, sasa ni fursa pekee kwa wasanii wetu sasa kupitia mambo mbalimbali ambayo wamejifunza kwenye majukwaa na midahalo mbalimbali ambayo ilikuwa inafanyika, waje kuonyesha pale kitu ambacho wamejifunza kwenye hizo siku za nyuma. Yes.
Okay.
Yes.
Nafikiri itakuwa ni fursa nyingine wao kujitangaza na wengine watakaokuwa na labda kutafuta connection hizo nyingine.
Naam. Naam. Yes, kabisa.
Okay. Watu wanafikiria ni kwamba itakuwa sarakasi, itakuwa kuimba kiasili, kucheza nini nini. Wasanii pendwa wa Bongo Flava watakuwepo? Ipo hiyo ama Bongo Flava haipo category hiyo?
Kuna category nyingi sana kwenye hili tamasha. Unajua hili tamasha ni tamasha la sanaa na utamaduni la Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Okay.
Kwa hiyo ni tamasha la kimataifa. Kwa hiyo kama ni tamasha la kimataifa lazima tujumuishe nyanja zote za sanaa, nyanja zote za utamaduni. Kwa hiyo hatuwezi kusahau Bongo Flava.
Okay.
Hatuwezi kusahau mziki wa kizazi kipya. Hata nchi wanachama ambao wanakuja kushiriki wanakuja na wasanii wao ambao watafanya mziki.
Kwa tayari wao mshapelekea taarifa wasanii wa Bongo Flava, na wengine tayari wameshajiunga.
Wana taarifa zote kabisa.
Ama mtapointi nyinyi?
Hapana.
Okay, ni wao wenyewe.
Hapana. Wao wenyewe wamejisajili.
Okay. Ya, bana, safi sana.
Naam, naam.
Msanii ambaye unasikiliza, ni wakati wako. Wale ambao wanafanya sarakasi, mazingaombwe nini nini, nao
Wote, yani tunavyozungumzia category zote tumezicover. Sisi kama wizara ambao ndio wasimamizi wa sekta, tunajua ni tunavyozungumzia sanaa tunatakiwa tumaanishe nini. Kwa hiyo tumegusa nyanja kubwa na nyanja ndogo ndogo za sanaa ambazo kwa kawaida mwananchi wa kawaida anaweza asijue kwamba kulikuwa na kitu kama hichi kumbe. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuhamasisha jamii ya Kitanzania Dar es Salaam wanatokea kwenye nchi hizi mbalimbali za Afrika Mashariki.
Wasanii na jamii. Hebu tukumbushe kidogo historia ya tamasha hili. Je, kila mwaka litafanyika kwa nchi tofauti tofauti ama mwakani tunaweza tukafanya ama linafanyika kila baada ya muda gani?
Tamasha la Jama Fest linafanyika kila baada ya mwaka mmoja.
Okay.
Historia yake, katika kulikuwa na kikao cha baraza la mawaziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao waliazimia kuanzisha kwa tamasha hili mwaka 2012. Na mwaka 2013 lilianza kufanyika tamasha hili nchini Rwanda mwaka 2013. Kwa hiyo tukapause mwaka mmoja na mwaka 2014 likafanyika nchini Kenya.
Okay.
Tukapause mwaka mmoja, mwaka 2015, mwaka 2015 ilifanyika Kenya. Tukapause mwaka mmoja likafanyika Uganda mwaka 2017. Kwa hiyo sisi sasa hivi ndo zamu yetu na tuko kwenye maandalizi ya kuwakaribisha wenzetu.
Sasa wewe ni afisa utamaduni kutoka wizara ambayo inahusika kabisa utamaduni, michezo, sanaa.
Naam. Naam.
Wasanii wanalalamika wizara zimewatenga sana. Yaani wapo tu kivyao vyao. Hawapati msaada mwingine kabisa kutoka sehemu nyingine. Labda mtu akisha kuwa na jina ndio sema itabidi tukupe bendera ukapelekwa kule. Hawa wa chini mnawasaidiaje?
Sina hakika na sina hakika na hicho unachokisema.
Mnafikaje kule?
Unajua wizara tunafanya kazi na maafisa utamaduni wote nchini.
Unajua kwamba kuna wasanii wanasema wana vipaji na wajui waanzie wapi, wafanye nini. Kwa mfano kuimba ni rahisi, ataenda studio atamaliza.
Ndio. Sawa sawa.
Kuna wale ambao mazingaombwe, sanaa tofauti, wapiga zeze, wafanya nini, hao wanashindwa kujua wapi pa kuanza. Na nyinyi ndio watu wa kushika mkono.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho wizara tunafanya katika kukuza na kuwapa nafasi wasanii wachanga.
Kukuza. Ndio.
Sisi kama wizara tunaendesha tamasha la Uzalendo kila mwaka. Na tamasha la Uzalendo
Ambalo ile kuna wale kina Mrisho Mpoto nini nini.
ndio, umeona, tumelibuni kutaka kuhamasisha uzalendo miongoni mwa vijana na jamii ya Kitanzania.
Okay.
Lakini pia katika tamasha la Uzalendo kuna vitu mbalimbali ambavyo vinafanyika, ikiwemo kazi, maonyesho ya kazi za sanaa, maonyesho ya kazi za sanaa za ufundi. Sasa katika kufanya hivyo tunatumia hilo jukwaa kuwapa nafasi wasanii wachanga waje kufanya hizo show ambazo kwa maelezo yako unasema hatuwapi nafasi. Lakini pia Sisi Wizara ya Habari tunafanya kazi kwa kusaidiana na maafisa utamaduni nchi nzima. Kama kuna msanii ambaye ni ana kipaji fulani, mara zote tunaimba hivyo kwamba mtu ambaye anatakiwa amsaidie ni afisa utamaduni. Afisa utamaduni ana fursa mbalimbali ambazo wanazitoa wao. Sisi kama wizara, ukiacha tamasha la uzalendo ambalo tunalifanya kila mwaka, kuna maadhimisho ya hizi sherehe za kitaifa ambazo mara nyingi tunatumia tuna
Kuna wasanii kuja kutumbuiza.
wasanii mbalimbali. Na nikwambie tu kitu kimoja kwamba sisi kwa kuwa ni wataalamu wa hii sekta na waendelezaji wa vipaji vya wasanii, tunajua kwamba sanaa iko mikoani. Wa Dar es Salaam kuna sanaa nyingi, lakini asili ya sanaa na utamaduni iko mikoani. Kwa hiyo mara nyingi sana tunaenda mikoani kuchukua wasanii, kuchukua kazi mbalimbali za sanaa ambazo tunakuja kuzionyesha kwenye hizi sherehe za kitaifa, kwenye haya matamasha ambayo tunafanya. Hata hili tamasha la Jama Fest tumekuwa tukizunguka mikoa mbalimbali tangu mwezi wa 4 mwaka huu kutafuta watu ambao watakuja kuperform, watu ambao watakuja kuonyesha sanaa zao mbalimbali kwenye tamasha la Jama Fest 2019.
Okay, tunaamini maafisa utamaduni nao ni wasanii. Wewe ni msanii wa nini? Umepita kwenye sanaa gani?
Kuwa afisa utamaduni.
Kwa umesoma?
Ndio.
Hivi maafisa utamaduni wanatokea wapi?
Mimi
FPA ama wanatokea sehemu gani? Chuo gani?
maafisa utamaduni wana sio lazima utokee FPA, kwa sababu msingi wa kazi ni kuna vitu mbalimbali ambavyo unatakiwa uvisimamie. Kwanza ni usimamizi wa sera ya utamaduni ya mwaka 97 ambayo yenyewe
Inasemaje?
kufanya kazi yake, kufanya usimamizi wa hiyo sera ni ukiacha tu kuwa umepitia kwenye chuo cha sanaa ambacho ni chuo kikuu labda, lakini pia Bagamoyo, lakini kuna watu ambao tumepitia chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mimi niliingia katika Wizara ya Habari kama afisa lugha. Nilisoma lugha Kiswahili na Kiingereza.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa niko kwenye sehemu ya lugha, sehemu ya ukuzaji wa lugha. Lakini pia nafanya kazi mbalimbali za usimamizi wa sera ya utamaduni kama kutokana na experience ambayo nimeipata tangu nimeingia kwenye hiyo wizara. Ndio.
Kwa hiyo si msanii azi. Lakini kwa lugha mashairi nini?
Yes, hivyo ndo vitu vyetu.
Ndio na kwa hiyo ni mwana mashairi.
Hivyo ndo vitu vyetu. Naweza kupiga mashairi.
Unaweza kutupigia hata moja?
Lakini kwa leo hapana.
Afisa utamaduni bwana. Kwa leo sauti haijakaa vizuri.
Leo sauti mpaka nile mayai kidogo.
Kidogo.
Nilainishe kabisa koo. Sawa kabisa.
Sawa sawa. Basi msikilizaji, popote pale ambao unatusikiliza mikoa mbalimbali, hii ni fursa nyingine hususan kwa wewe msanii, wasanii wachanga, una swali lolote kuhusiana na Jam Festival, muulize hapa. Afisa utamaduni tunaye kwa kutumia 0783 260270 au 0736.
Ni kwa mfano limefanyika mwaka huu, litachukua tena muda gani ili kufanyika? Na je, litakuwa linafanyika Tanzania tu ama litakuwa linahama nchi baina ya nchi?
Okay, sawa sawa. Nimesikia swali
Yeah, nimesikia swali. Asante kutoka Urambo.
kutoka Urambo.
Ili tamasha kama nilivyoelezea mwanzo kwamba linapisha mwaka mmoja. Kwa mfano kama Tanzania limefanyika mwaka huu 2019, litachukuliwa na nchi wanachama wengine. Sasa ukihesabu kuanzia mwaka 2019 mpaka hizi nchi tano ziishe, ndio litarudi tena sisi kama kuwa mwenyeji. Yeah.
Kwa hiyo inabidi tufanye kitu kizuri.
Yes.
Maandalizi kweli tumekamilisha mazuri.
Tumejiandaa tangu mwaka jana, kila kitu kiko on set.
Mahoteli watakaolala wageni nini? Kwa hiyo misosi pale wataruhusiwa watu wajasiriamali wa kawaida nje pale.
Kila kitu kiko on set. Kuna wajasiriamali wa chakula ambao sisi kama wizara tumewatengea mabanda mbalimbali. Na ndio maana nachukua fursa hii kuhamasisha mama ntilie wajisajili kwa kwenda ofisi za Wizara ya Habari, kwenda BASATA wajisajili ili waje kupika vyakula mbalimbali vya asili ya Tanzania. Umenifahamu?
Okay.
Lakini pia kuna nyama choma ya wanyama pori.
Okay.
Yes, kuna nyama choma ya nyama ya mamba.
Fisi kidogo au mamba?
Mamba. Kuna nyati.
Sasa Kigongala hizo Kigongala hazimind hizo. Hizo ana noma nazo hizo.
Hizo ana noma.
Okay.
Hizo ana noma.
Basi hiyo wizara ya maliasili nayo na utalii kasema inakuwaje?
Hapana. Ndio maana tunaitoa watu wasikie kwamba kuna mambo mazuri mazuri.
Okay.
Kwa hiyo nimfahamishe tu msikilizaji kwamba baada ya sisi baada ya mwaka 2017 kufanyika hili tamasha la Jama Fest nchini Uganda, Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Harrison George Mwakyembe alipewa bendera hii na pale pale aliahidi kwamba kuna mambo mazuri ambayo Tanzania watayafanya kwenye mwaka huu.
Okay.
Kwa hiyo tumefanya maandalizi kuanzia mwaka 2017 mpaka leo hii. Kwa hiyo tuko vizuri sana.
Watu waweza kusema uwanja wa Taifa peke yake utatosha?
Uwanja wa Taifa utatosha, lakini pia
Ama kutakuwa na uhuru pale kidogo.
tuna uhuru kidogo.
Na itakuwa kwa muda gani, saa ngapi mpaka saa ngapi? Mambo mengi
Kuanzia saa 2 mpaka saa 6 usiku. Ndio.
Kwa wiki nzima.
Kwa wiki nzima.
Okay. Hii inaleta picha gani? Tutapata faida gani nyingine ya nchi ukiacha mbali masuala hayo ya wizara moja kwa moja?
Unajua lengo la kubwa la kuja kwa hili tamasha ni kuimarisha mashirikiano kati yetu sisi kama Tanzania na wenzetu ambao wako kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini pia sisi tunapata fursa ya kutangaza urithi wa utamaduni, urithi wetu wa utamaduni. Kuna vitu vingi sana ambavyo Tanzania vipo havijulikani kwa wenzetu wa nchi wanachama. Lakini pia sio tu kutangaza kwa wenzetu hawa. Sisi kama wizara tumejiandaa kurusha haya mambo mbalimbali ambayo yatafanyika tarehe 21 mpaka 28 Septemba 2019 kwa ili dunia ione Tanzania ina nini kwenye swala zima la sanaa na utamaduni. Kwa hiyo kuna vitu vingi, kuna faida nyingi sana ambazo zitapatikana kupitia tamasha hili.
Sasa kulikuwa na picha moja ya jamaa yule natafuta sijaiona. Yule jamaa ambaye ametoka sijui Manyara alikuja kuipa support Taifa Stars. Na sasa hivi naye namuona kila timu ya Taifa Stars inapocheza anapita na bango lake lile, anaamsha hivi. Amevaa nguo fulani ya kiutamaduni, mnamjua yule?
Hapana, sijai kumuona.
Sijajua anaitwa nani yule. Nilijua labda naye ameshakuja huko labda katika kuhakikisha kwamba vitu kama vile vinaendelezwa, sababu anahamasisha sana.
Okay.
Lakini naamini wapo ambao wanajitolea wengi tu Na mnatambua mchango wao Okay.
Yes, wapo. kabisa. Kabisa.
Sasa kwenye line basi tuone kama kuna yoyote ambaye anataka kuuliza swali. Hello.
Simugoa.
Naitwa Halidi Gangana.
Halidi Gangana.
Vipi bosi wangu?
Bana, mimi hapo labda anielimishe zaidi. Maana wamesema kwamba kila mmoja atakwenda kuonesha mapishi yake pale. Itakuwa kama vile maonyesho ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwamba labda hapo anakuambia kuna bango liko kwamba hapa bwana kuna vile vitu vya asili vya Mnyamwezi kama vile nswalu nini, ama itakuwa katika muundo gani ambayo mtu itakayomvutia zaidi ili aende pale na asihangaike zaidi bwana. Huyu unaongea ni Kalemela wani Tanzania wani Abdalla Kambenga Dule Chibula.
Kweli. Sawa sawa. Kwa sababu kuna mtu mwingine atapenda angalie ngoma.
Sawa.
Mwingine atataka kaangalie muziki.
Sawa.
Mwingine sarakasi, mwingine mazingaombwe. Mnatengaje ama ndo ratiba inavyoonyesha kwamba tutaanza na vitu fulani?
Kuna ratiba ambayo tutatoa of course.
Inabidi ratiba itoke mapema.
Yes.
Kwa sababu kuna mwingine atakuja kwa ajili ya kitu fulani.
Kabisa kabisa.
Okay.
Kuna ratiba, lakini pia kwa mambo ya vyakula vya asili na mambo kama hayo, kuna mabanda ambayo yatajengwa ambayo kutakuwa kuna sehemu ambayo vinapatikana vyakula vya asili.
Sasa hivi kipindi kile kutakuwa hakuna, wiki hiyo itakuwa hakuna mashindano yale mengine ya mipira, ligi nini? Ratiba hiyo inasemaje? TFF.
Siwezi kusemea hilo. Yeah, siwezi kusemea hilo. Mimi nachojua kwa uwanja wa Taifa wiki ile kwa zile siku 7 zote zile kazi ya Jama Fest peke yake.
itakuwa ni kazi ya Jama Jamaa sasa inabidi utuimbie shairi hata moja.
Sauti yangu inakwaruza sana leo. Niache kidogo.
Anasema anaitwa Steve Biko cha Urembo au rais wa makondakta, ni msanii wa kupanda ngongoti.
Kujichoma sime, mbona bwana kichwani, kucheza na nyoka na moto. Je, nitapata nafasi ya kuonyesha kipaji?
Mwambie aje kesho Uwanja wa Taifa.
Uwanja wa Taifa saa ngapi?
Kuanzia saa 2.
Okay. Kama ikibidi aje na ngongoti lake.
Aje yuko vizuri, aje kesho kama kwa watu wa Ngongoti hao tena tunawataka sana. Kwa sababu unajua tunataka kutakuwa na carnival. Kutakuwa na carnival, kutakuwa na yale kutakuwa na mkusanyiko wa wasanii na watu mbalimbali ambao watakuwa wamepangwa sehemu mbalimbali kutembea kama halaiki hivi kwenda Uwanja wa Taifa. Kwa hiyo tunataka tuwachukue watu kama hao ambao tutakuwa tunatembea nao ili kusherehesha hiyo siku.
Safi sana.
Yes.
Jamani, kuna watu huku toka hapo mjengoni vipi? Nisome kama Ima Boy pande za Moshi Town. Naomba nishtulie ngoma ya Mbosso, picha yake imfikie Aisha Abiola wa hapa hapa Moshi Town. Aya, oi ni aje hapo mjengoni? Eddie Kenzo Uganda, jina Never ndo anataka asikie. Na ile ngoma ya Harmonize vile vile kwa mshirikisha Eddie Kenzo. Brother Dani, inakuwaje? Tuko poa, tuko poa, tuko poa. Of course ilikuwa Dan Chibo. Yanga jana ameyumba sana. Kamusoko kachomoa betri. Sawa sawa. So labda kuna zaidi ya kwenda Taifa, zaidi ya kutembelea, watu watembelee wapi na wapi ili wapate hizo information kuhusiana na Jam Festival? Au ofisi za tamaduni?
Kwa kupata usajili ni ofisi za BASATA. Kwa Dar es Salaam ofisi za BASATA, ofisi za Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Uwanja wa Taifa. Lakini pia kwa mikoani waende kwa maafisa utamaduni, watapewa maelekezo. Lakini pia kwa urahisi zaidi watembelee website ya Jama Fest 2019 ambapo watapata maelekezo ya namna ya kujisajili. Lakini kwa Zanzibar waende ofisi za Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo, pia tunafanya usajili kwa sababu ni Tanzania. Kwa hiyo ni Zanzibar wana ni part ya Tanzania, kwa hiyo tutakuwa nao. Tutakuwa nao kwa hizo siku zote.
Zanzibar na vigoma vyao fulani vile jamaa wanavaa ile misuli Vitumbatu sijui nini.
Misuli ile vikoi.
Bro, tunashukuru sana. Tukumbushe tena jina.
Mimi naitwa Mfaume Saidi.
Mfaume Saidi, afisa utamaduni, eh?
Yes.
Okay, tunashukuru bwana.
Asante, asante sana.
Tunatakia kila laheri.
Asante sana.
Na sisi tutajitokeza kuja kuona Tanzania ubabe wetu, lakini na ubabe wa nchi nyingine vile vile.
Ndio. Sawa kabisa.
Kwa sababu kwa hiyo ni wiki ya burudani.
Kabisa, kabisa. Ni wiki ya burudani, ni wiki ya burudani, ni wiki ya kula vyakula vya asili.
Kuanzia tarehe ngapi?
Kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 28.
28.
Ndio.
Vitu vyakula vya asili, chips hamna.
Hakuna chips hapo.
Ni kenge.
Yaani ni kenge, ni mamba, ni nyati.
Noma sana.
Ndio.
Haya, poa poa bwana.
Asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.